Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea katika taifa la Morocco, ambapo tunakwenda kuangaza katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat ambayo kwa sasa inashiriki ligi kuu nchini Morocco sambamba na hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika FAM. Siku ya jana klabu ya soka ya AS FAR Rabat waliweza kumtimua kocha Hubert Velud mara baada ya kocha huyu kutokuwa na mwendelezo mzuri wa kufanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Morocco almaarufu kama Botola. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya klabu ya soka ya AS FAR Rabat kumtimua kocha anaofahamika kwa jina la Hubert Velud, kwa sasa macho yao wamewekeza ama wanamwangalia kocha wa klabu ya soka ya Simba mtaalam Fadlu Davids. Kumbukwe Fadlu Davids ni kocha ambaye pia amewahi kufundisha soka pale nchini Morocco akiitumikia klabu ya soka ya Raja Casablanca akiwa kama kocha msaidizi kabla ya kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi na kuweza kufanya vizuri. Sasa klabu ya soka ya AS FAR Rabat, ikumbukwe mara kwa mara wamekuwa wakisajili makocha kutoka katika nchi ya Tanzania. Hata ikumbukwe kipindi Mohamed Nasser Nabi El Nabi wa Tunisia alivyofanya vizuri na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club na kuweza kuipa Yanga mafanikio makubwa, hatimaye klabu ya soka ya AS FAR Rabat wakaweza kupanda dau kubwa na kuweza kumsajili Nabi akitokea katika klabu ya soka Yanga Sports Club. Na mara baada ya Nabi kuondoka na kwenda kujiunga na klabu ya soka Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini, basi ndipo alipomsajili Hubert Velud. Lakini kocha huyu amekuwa na mwendelezo mbaya kwa klabu ya AS FAR Rabat kufanya vizuri. Na kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanahusishwa kocha wao Fadlu Davids kuondoka katika kikosi hiko kuelekea katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat. Simba Sports Club wamewahi kufanya biashara na klabu ya soka AS FAR Rabat ambapo Simba walimuuza beki wa katikati Henock Inonga Baka Varane, lakini kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya soka ya AS FAR Rabat wameweza kutuma ofa kwa kocha wa klabu ya soka ya Simba, lakini habari za ndani kabisa ni kwamba kocha Fadlu Davids mtaalam ameweza kuikataa ofa hiyo na kusema kwamba kwa sasa malengo yake ni kuhakikisha kwamba anafanya mambo makubwa na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba ndiyo klabu ambayo kwa sasa ameona imemfanyia mambo mazuri, ikiwamo kumwamini akiwa kama kocha msaidizi akitokea katika klabu ya soka Raja Casablanca na kuja kuwa kocha mkuu ndani ya Simba si jambo rahisi. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine wameweza kumuonyesha kwamba thamani yake ni kubwa ya kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa ameweza kukataa ombi la kutaka kujiunga na klabu ya soka ya AS FAR Rabat. Kwa hiyo kwa upande mwingine amesema malengo yake kwa sasa ni kuifanya Simba kuwa nzuri kimataifa na aendelea na projekti yake ambayo kwa sasa amesema imefikia kwa 65%, yani kikosi cha Simba ambapo kwa sasa kilivyo kipo kwa 65%, bado hajaona kile ambacho anataka kukiimplement ama kukiona kikichezwa na wachezaji. Kwa ndio hivyo vile vile klabu ya soka Simba kwa sasa malengo yao ni kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho sambamba na michuano mikubwa ya kombe la ndani, yani ligi kuu Tanzania bara, kuweza kurudisha ufalme wao. Ndio maana hata mchezaji Kibu Dennis Prosper ambaye naye pia ameweza kuwekewa ofa na klabu ya soka ya MC Alger nchini Algeria, ambapo wametoa dola 600,000 ambazo zaidi ya bilioni 1.5 ili kuweza kumsajili Kibu Dennis Prosper, lakini bosi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kugoma na kusema kwamba mchezaji Kibu Dennis Prosper hatakiwi kuondoka katika kipindi hichi, kwa sababu hata kama akiondoka Tanzania tayari dirisha dogo la usajili limefungwa, hakutopatikana mbadala wake kwa ajili ya kuweza kuiziba nafasi ya Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo kwa sasa Simba hawauzi mchezaji wala benchi la ufundi. Kwa upande mwingine, kwa mujibu wa Mo Dewji, watajaribu kuwashawishi wale viongozi wote ambao wanaonekana kuwa bora kuto kuondoka katika kikosi cha Simba, kwa sababu kocha akiamua kuondoka anytime anaondoka kama akipokea ofa. Tumemshuhudia hata kocha Sead Ramovic wa Yanga Sports Club amepokea ofa kubwa kutoka CR Belouizdad ya pale nchini Algeria, ikamfanya kuondoka katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo lakini kwa mujibu wa kocha wa klabu ya soka Simba mtaalam Fadlu Davids, yeye hana tamaa na ameendelea kusisitiza kwamba malengo yake ni kuifanya Simba kuwa bora. Nini maoni, ni mtazamo kwa hiki ambacho kinafanywa sasa hivi na vilabu kutoka Afrika Magharibi kuja kuchukua wachezaji katika nchi ya Tanzania sambamba na makocha? Wewe una lipi la kuliongelea? Je, soka letu limekuwa sana ama nini kinafanyika kwa sasa? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.